Katika mwendelezo wa kushajihisha ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na demokrasia, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imeendelea kufanikisha hilo kupitia mikakati mbalimbali. Na mojawapo ni kuanzisha mpango maalum wa kuwatembelea viongozi wakuu wa vyama vya siasa hapa Zanzibar. Miongoni mwa vyama ambavyo jumuiya hiyo imefanikiwa kuvitembelea mpaka hivi sasa ni pamoja na chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Wananchi CUF. Awali jumuiya hiyo ilifika katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo na kuonana na mwenyekiti wa chama hicho Juma Duni Haji pamoja na katibu itikadi na uenezi wa chama hicho ndugu Salim Bimani, na walikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanawake katika siasa.
Ukitaka watu waliokuwa wana uwezo wa elimu wachache, kina mama ni wachache, hata humu kwenye chama chetu ni wachache, lakini wanawake ndo wenye hamasa kubwa, ndo wanaotusukuma. Mkutano wa hadhara, wewe peleleza mkutano wowote, ukiutizama kule kwenye watu walokaa utakuta kundi la kina mama wengi. Lakini ukimtaka mwanamke sasa, njoo tukupe wadhifa, unaanza chumba cha 12, chumba cha 14, mmoja huyu ndo ana digrii. Kwa hivyo hata mchujo wa elimu nao unakutengeni, elimu nayo ikusaidieni kujisukuma.
Tunaweka vigezo katika kupitisha wagombea, inakwenda uwezo, pengine hizo kura za maoni zipo, kukubalika, lakini kuna mwanamke na mlemavu.
Chini wanawake 9 wameweza kusimama kwenye majimbo na kuwashinda wanaume na kuweza kurudi na kuwa wagombea katika nafasi za uwakilishi, ubunge, acha nafasi za udiwani. Sisi tunao wenye viti wa majimbo wanawake, tuna wenye viti wa mikoa chama ambao ni wanawake.
ZAFELA haikuishia hapo tu, ilionana na viongozi wakuu wa chama cha Wananchi CUF akiwemo katibu mkuu wa chama hicho ndugu Hamad Masud Hamadi, na hapo viongozi wa chama hicho walitoa maoni yao juu ya ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na demokrasia.
Katika wajumbe 20 wanaokwenda mkutano mkuu, basi kiasi fulani wawe wanawake, kwa sababu vinginevyo wanawake wasipate hata mmoja. Sasa ukiweka hasa kwamba wanawake wawe kiasi fulani wasipungue hawa, hiyo ni involvement. Hata baraza kuu hivyo hivyo. Kwa hivyo kila mahali sisi, kila mahali. Na wakati mmoja tulikuwa na kurugenzi, wanawake walikuwa sawa sana na wanaume kwa vile ambavyo tuliseti ile sera zetu.
Lakini wanawake tulipewa fursa kwenye chama, lakini sasa kila unampandisha anakuwa moga, kila unampandisha anakuwa kama mtu mimi naogopa, mimi naogopa. Sasa itakuwa ni hofu na uoga yote. Kwa hiyo lazima tufundishane katika ujasiri. Na mwanamke katika chama tunapokuwa tunakumbana na mambo mengi. Ukitaka kujua jina la Nadhira alipokuwa mtoto, wewe ingia katika hizi chaguzi, basi utalijua jina langu mimi nani nilipokuwa. Lakini tunakuwa tunashushwa hadhi. Sasa wanawake wanakuwa wanauoga, ile anahisi mimi nikisimama hapa mimi nitakuwa majina mengi katika chama.
Kuna uwezekano nafasi zote za juu zikachukuliwa na wanawake. Hakuna manake kipengele chochote cha kanuni au katiba ambacho kinasema nafasi zote za juu haziwezi kuchukuliwa na wanawake.
Nikiripoti mimi ni Nusra Shaban.